Kwa kipekee kabisa tunamshukuru Mungu kwamba tumeungana na Baba Askofu mstaafu Dr. Israel yuko miongoni mwetu. Tutumie nafasi kumkaribisha apate kutusalimia.
Bwana Yesu asifiwe. Mwana-kondoo ameshinda. Mheshimiwa Baba Askofu na kamati tendaji nzima iliyotambulishwa hapa na wachungaji wote, Mheshimiwa Baba Askofu mstaafu na kamati tendaji nzima na wachungaji wote walioongoza kanisa hili ambao wamestaafu, ambao leo tuko pamoja kumsindikiza ndugu yetu mchungaji mstaafu Christopher Mwenga. Kweli kanisa la Kiluteri, nimesimama hapa kwa niaba ya askofu, hata kama hajanituma, lakini uwepo wangu ni kuwakilisha kanisa, na bahati nzuri namuona hata katibu, naomba usimame. Tunatoa pole nyingi sana kwa baba askofu kwa kuondokewa na mpendwa mchungaji mstaafu. Tunatoa pole kwa wachungaji wastaafu wote na viongozi wote. Tunatoa pole kwa familia ya mchungaji Christopher Mwenga, kipekee mama na watoto. Wapendwa, niwe na kaneno kadogo tu. Mtume Paulo alisema, kwa maana kufa kwangu ni faida na kuishi ni Kristo. Ndugu yetu Mwenga tumesikia ameteseka. Kimoyomoyo mtu anaweza kusema ni afadhali niende kupumzika, nimeteseka, mwili wangu unaanza kupungua kupungua, afadhali nikapumzike, kwa sababu alikuwa mtumishi anakwenda kupumzika kwa Baba. Lakini kibinadamu nafikiri baba huyu alikuwa anatamani sana apone kwa sababu ya familia yake aliyoiacha, kwa sababu ya wengi waliomtegemea. Mungu amependa kumchukua mama. Naomba Mungu huyo akakusimamie, akakutunze, akakuimarishe katika yote. Neno kuu, naomba umshukuru Mungu hata katika hili, japokuwa ni gumu kulipokea. Bwana awe nawe. Amen.
Asante, tuongeze.